Mkwehu, ni miaka mingi tu, na neno madaraka inatokana na nini? Nimepata madaraka, unanipata?
Mm.
Nimepata madaraka. Madaraka ni kumaanisha uko huru kufanya unachokitaka katika himaya yako. Hey, nimetumia Hii ndio sasa siku kubwa sana, hata si Jamhuri Day. Hii ndio siku sasa, miaka 57 tangu nini ifanyike, tangu tupate madaraka.
Ndio. Ni miaka 57. Ni miaka 57, sikukosea. Ndio.
Ilikuwa ni nini ifanyike wakati wa madaraka? Yaani ilipoidhinishwa ilikuwa ni nini sasa ianze kufanyika? Ilikuwa ni sasa Kenya self rule, unanipata?
Tuanze kujitawala wenyewe.
Ndio sasa wazungu wamesema Mau Mau mmetuweza.
Ndio. Ndio.
Ndege ya kwanza London Direct, sisi tumewachia basi, nendeni na kazi na mpate madaraka kivyenyu, unanipata?
Ndio. Kabisa. Ehe. Ndio. Ndio kabisa.
Sasa leo hii haionyeshi, haina dalili kabisa, haina dalili kabisa ya uhuru za madaraka za kujitawala.
Ndio. Za uhuru ama za nini? Dalili za nini? Za kujitawala wenyewe ama nini? Kitu ninachosherehekea mimi ni kwamba
Bwana, hatujitawali, tunatawaliwa kama wananchi.
na nani bwana, wewe ufurahii kwamba nchi yetu ni sisi mwa Afrika tunayoiongoza. Mimi hakuna mzungu mamlakani, ni sisi wa Kenya wenyewe, wazalendo, watoto wa hapa nchini, ardhi yetu sisi wenyewe ndo tunajitawala. Hiyo imetosha. Mengine usahau bwana, utasherekea mengine sahau.
Wewe unajitawala, wewe ndio unajitawala.
Nani atani eh. Wewe niambie lolote nikitoka nyumbani mpaka kuja hapo unisumbua, niko kwangu.
Hawezi basi usiende nyumbani leo saa 2 usiku.
Uniambie lolote, natoka kwangu, natembea, naendesha gari, nafika hapa, naingia. Tuko kwa kafyu, tunajilinda dhidi ya corona. Na ni sisi tumejiamulia, sisi wenyewe, ni masharti yetu.
Wewe unajua Mwakideu, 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 wacha nikwambie madaraka ni nini.
Tuko kwa kafyu yetu.
Madaraka ilikuwa ni tujitawale sisi wenyewe.
Si ndio inaendelea?
Unajua ile kuhakikisha kuwa kila kitu at least kama sio lazima, lakini mumeelezewa na kuna kitu inaitwa public participation. Public participation inamaanisha nini? Ni kwamba kuna government ama Kenya Gazette ilitoka ikasema, jamani, hivi ndio mipango yetu kukabiliana na corona. Je, mnasema namna gani? Hata kama tutakachokisema hakitawekwa pale ndani, unanipata? Lakini tuliulizwa, unajua tu. Hii ya Uhuru kuamuka tu kila siku tu na unajua angesema tu ile tu siku ya kwanza tu Uhuru angeamuka na aseme Mwakideu, ile siku ya kwanza tu Uhuru angeamuka akasema tunaenda curfew 90 days.
Tulimchagua tuongoze. Hatukumchagua tuulize maswali.
Sasa tunapewaga tu dosi ndogo ndogo tu, lakini zimeingia karibu 100 and something days.
Tuko 61, tuko 63.
Imagine angeamuka na aseme 63 days.
Tuko
We are in curfew for 63 days. Unaweza imagine? Mambo ya madaraka bado Mwakideu. Madaraka bado. Madaraka bado Mwakideu.
Madaraka ni self rule. Ni kujitawala.
Ni kujitawala.
Na hiyo na tusherekee hiyo. Nakwambia wachana na siasa za Wakenya na wananchi na kadhalika. Ni kujitawala na tusherekee madaraka kujitawala. Nchi yetu hatutawaliwi tena na mgeni kaburu kutoka nje ya Uingereza. Tunajitawala wenyewe nchi yetu, na vile tunavyoipeleka ni sisi wenyewe tutajilaumu. Lakini ni sisi wenyewe. Ni kama babako mzazi. Babako mzazi akiwa na pesa nyingi, anapewa pesa, anakula, analewa, ni yeye tu. Lakini ni babako tu, nyumba ni yake tu, shamba ni lake tu, anajitawala mwenyewe, anachoma mwenyewe, ni yeye. Lakini hiyo ndo tunayosherekea leo hii.
Wengi wazee wengi kabisa wanakwambia wanasema tu hata kaburu angekaa kidogo zaidi. Unajua, wanakwambia estate kama Makongeni hapa kulikuwa na maji, kulikuwa na jinsi, sijui takataka ilikuwa inachukuliwa lini, sijui nini ilikuwa inafanyika, stima ilikuwa inafanyika vipi. Haya, unasikia Madaraka Estate, sijui nani alikuwa anafanya nini, takataka inachukuliwa siku gani, sijui nini kunaoshwa. Kulikuwa na uzungu mingi, hasa kulikuwa na kupigwa pigwa ndio, lakini kulikuwa na taratibu nyingi.
Na ilipo
Sio kupigwa pigwa ndio. Usijaribu kusema matamshi kama hayo katika redio leo siku ya Madaraka Day, sikudanganyi. Kuna wazee ukisema hivyo inawauma sana.
Kabisa,
Manake hakukuwa na kupigwa pigwa, kulikuwa na kupigwa sana na kuteswa sana katika ardhi yenu, nyumbani kwenu.
ndio chini, ndio.
Hayo ni makosa. Afadhali yani niishi kwa amani, hata kama naishi njaa kwangu, kwangu ni wache. Oh, usijaribu kuingia kwangu ndugu yangu. Don't ever try. Don't ever try.
Okay.
Niwache.
Kauli yetu tu ni Happy Madaraka Day. Pale popote huko we jifurahishe. Self rule ni yako, madaraka ifike kwako pia, wewe ndio jiamulie utakavyotaka kuishi pale ndani. Yote tisa ni tarehe 1 na ni Madaraka Day. Celebrations nasikia ziko nini?
State House.
State House.
Lazima kuwa na mpangilio. Unajua sasa hivi tuko na corona, kwa hivyo hatuwezi kuwa na watu wengi, lazima tujifanyika State House.
Niliona wamepanga panga viti, kuna picha
Ile self isolation nini nini, mambo kama hayo.
kuna picha ambazo zimetoka toka moja moja pale, lakini tutakuwa tunaenda live baadaye ili tu kujua kunaendelea namna gani.
Karibu studioni ndugu yangu, wiki mbili zimemalizika. Kama kawaida ni siku chache tu. Sijui unajisikia namna gani, likizo yako imekupeleka namna gani?
Likizo imekuwa na changamoto za hapa na pale, na pia imekuwa na utulivu nyingi sana.
Ndio. All right.
Sijui kama unaniona na meremeta sura, nimekuwa nikilala vizuri na kula vizuri, natoka tunatembea, nilienda paka nyumbani kabisa, nikarudi nini kutulia.
All right. Ulipita vipi kuelekea nyumbani?
Mwakideu, Mwakideu, mimi nilikwambia ukitaka kuenda hata Burundi leo utaenda tu. So isikuwe na maswali mingi.
Jamani, wacha niburudike.
Hata leo hii ukisema twende Kigali tutafika tu.
Wewe ulienda Oshagona ukarudi.
Nilienda nikarudi.
Lakini nchi yetu hii kweli Madaraka Day tusherekee jamani.
Ya Kenya ni nchi nzuri.
I'm telling you.